Karibu kwenye ulimwengu wa habari na matukio kwa mtazamo wa kipekee. Nilikuletea makala haya. Jina langu ni Nicholas Mwita. Basi ungana nami. Je, unajua chimbuko la majina nchi za Afrika? Ungana nami niweze kukueleza jinsi nchi za Afrika zilipata majina yao. Namba 1, Algeria. Jina Algeria linatokana na jina la mji mkuu Algiers. Algiers yenyewe inasili katika neno la Kiarabu Al-Jazir lenye maana ya visiwa. Namba 2, Nigeria. Jina Nigeria linatokana na mto Niger. Moja kati ya mito mirefu, mto huu unapita katika nchi hiyo ya Nigeria. Namba 3, Cameroon. Jina Cameroon linasadikiwa kutoka kwa neno la Kireno Rio dos Cameroon lenye maana mto wa kamba, ambao baadaye ulitumika kumaanisha taifa hilo. Namba 5, Mali. Jina Mali linasemekana kuwa linatokana na maneno ya Kibaba au Bambara yanamaanisha kiboko au mahali ambapo mfalme anaishi. Namba 6, Ethiopia. Jina Ethiopia lina asili yake katika lugha ya Kigiriki likimaanisha uso uliochomwa. Maneno haya yalitumiwa katika historia na Wagiriki kumaanisha watu wanaoishi kusini mwa Misri. Namba 7, Morocco. Jina Morocco linatokana na jina la Kiarabu Al-Maghrib Al-Aqsa lenye maana magharibi ya mbali. Linadhihirisha eneo hili la nchi hii upande wa magharibi mwa Afrika Kaskazini. Namba 8, Ghana. Jina Ghana linatokana na dola ya Ghana zamani ambayo haikuwepo katika nchi ya sasa ya Ghana, bali katika eneo la magharibi mwa Sudan. Neno Ghana linaweza kutoka kwa lugha ya Soninke likimaanisha mfalme shujaa. Namba 10, Kenya. Neno Kenya linatokana na mlima Kenya ambao watu wa Kikuyu waliuita mlima Kirinyaga ambao unamaanisha mlima mweupe. Namba 11, Egypt, Misri. Jina hili linatokana na neno la zamani la Kigiriki Egyptos ambalo yenyewe linaweza kutokana na maneno ya Kiebrania Hut Kapita lenye maana nyumba ya roho ya Pita. Pita alikuwa mungu wa kale wa Kiebrania aliyehusishwa na uumbaji, yaani creation. Namba 12, South Africa, Afrika Kusini. Neno hili linatokana na jiografia ya sehemu iliyopo chini ya kusini mwa Afrika, kwa hivyo ikaitwa Afrika Kusini, yaani South Africa. Namba 13, Tanzania. Jina Tanzania linatokana na kuunganisha majina ya Tanganyika na Zanzibar, mataifa mawili yaliyojiunga mwaka 1964. Tanganyika ni neno la Kiafrika linalomaanisha tunakopatikana, wakati Zanzibar ni jina la kihistoria la visiwa vya Zanzibar linalomaanisha nchi ya Wasultani. Namba 14, Rwanda. Jina Rwanda linaweza kutokana na lugha Kinyarwanda na maana yake inaweza kuwa kuzaa au kuumba. Namba 15, Uganda. Jina Uganda linatokana na lugha ya Luganda na linaweza kumaanisha eneo la Buganda, kirefu zaidi kwenye historia la kabila ya Buganda. Namba 16, Senegal. Jina Senegal linaweza kutokana na lugha ya Wolof. Lugha hii inapatikana nchini Senegal, likimaanisha eneo la Sine au mto wa Sine. Namba 17, Burundi. Jina Burundi linatokana na lugha ya Kirundi likimaanisha nchi ndogo au nchi ya watu wanyenyekevu. Namba 18, Zimbabwe. Jina Zimbabwe linaweza kutokana na lugha ya Shona likimaanisha nyumba ya mawe. Jina hili lina Linahusishwa na ngome za kale za mawe zilizojengwa na jamii ya Shona. Namba 19, Malawi. Jina Malawi linatokana na lugha ya Chichewa likimaanisha Chinseu cha Malawi, kumaanisha chinseu cha moto, likirejelea jua lenye joto la nchi ya Malawi. Namba 20, Madagascar. Jina Madagascar linatokana na neno la Kifaransa Madagascar likimaanisha kisiwa cha watu wa mambao. Namba 21, Botswana. Jina Botswana linaweza kutokana na lugha ya Setswana likimaanisha nchi ya watu wazuri. Nakushukuru wewe mtazamaji wangu. Jina langu ni Nicholas Mwita. Usisahau kusubscribe, kushare, kucomment na kulike. Asanteni.